Nimekupa mshahara wako.
Ndio.
Sawa. Sahi.
Sasa hivi sasa hii mnaweza ondoka na mimi naweza kufanya kazi. Umenielewa? Ndio. Mnaweza ondoka. Safari njema.
Bosi mtoto. Hawa unaweza kuamini kama atakufanyia kazi, wajua mimi siwaamini.
Na waamini basi. Hakuna mwingine because ilikuwanga wewe na mimi peke yake.
Sawa. Sasa hapa tumefikia kwamba wakina Beka watakuja leo, lakini si sahihi mpaka tuende mpaka lunch ifike, tuende tukakule, alafu ndo turudi, tutapata hapa kwa ofisi. Sasa hapa
Michelle atanikoma.
Sasa
Nitamwambia silete mtu hapa.
Wajua, nataka kuambia kitu. Naweza kuambia kitu. Unaona ule brother? Kuna siku moja mimi nilikuwa natembea, nikapita pale, nikamuona. Akaniuliza ati sijui nini nini, wamjua bosi mtoto? Nikamwambia bosi mtoto hata simfahamu. Akaniambia mwanzo, nikamueleza ile boksi yangu nilimpa iko wapi. Akaanza kuniongelesha vile yataka, akaniongelesha, nikamwachia. Leo vile ninampata hapa, yeye na ule mwenzake, nitamfunza adabu.
Boss kusema, unataka kufunza kakangu adabu?
Yaani nataka kuambia kitu na usiwahi kumwambia mtu yoyote, hata Michelle. Kuna siku moja nilikuwa pale maskani kwangu pale sehemu zangu za kitambo pale ukanipata jana, nilikuwa pale. Kuna rafiki yangu fulani alikuja akaniambia kwamba kuna watu wengine waliweza kuchukua boksi lake. Sasa mimi ndo natafuta njia niweze kupata boksi lake, na guess what, nikipata tutapata matahabu aswa, matahabu ya pesa nakwambia.
Ina maana tukipata hiyo box tutazidisha kampuni yetu ikuwe kubwa.
Hey, sasa hapa ndo naangalia sasa, aliniambia tangu Wednesday mpaka saa hii Sunday bado sijapata hiyo boksi yake. Sasa nataka kumtafuta ule ambaye alichukua. Ah, nimepata jina hapa. Mwenye alichukua ni Haji. Haji
Sana kubwa. Nishampata ndo huyo.
Haji na Karisa.
Sawa. Ah, Karisa?
Eh, Karisa kaka.
Ah. Dogo nisaidie na hiyo kitabu ya bluu. Haya, asante. Sasa ongeza.
Hapa nimesikia eti hiyo box haitapatikana sahihi.
Hizi tutapeleka huko kwa huko, basi zingine ziende Rwanda, zingine ziende Kisumu, zingine ziende town. Umenielewa? Nafaa tuende mapema kama basi ijaondoka. Twende. Tutarudi, si ofisi bado.
Bado si hawa tunaamisa, tutakuja baadaye tukimaliza kupeleka zile nanio.
Hebu hata nitembee na hii. Kweli. Kidogo. Haya, twende. Elewa.
Leo nimekuona umechelewa, hata mimi kwa maajabu. Kwani wenzako hawajafika?
Eh, hawajafika.
Basi mtoto
Haujambo bosi mtoto. Haujambo sema.
Ah, pole kwa kumtoa.
Ofisini. Kulikuwa kuna hiyo jam, ndio maana tumechelewa.
Michelle, ulimpelekea Beka pesa zake? Ndio bosi kusema nilimpelekea Beka barua, lakini Beka yuko nyumbani ni mgonjwa. Sawa.
Mapema. Sasa mimi na boss kusema tunataka kuenda kwa ile ofisi yangu ingine. Nimesikia kuna faili zimeletwa huko, umenielewa?
Ndio bosi mtoto, nimekuelewa.
Na mtu yoyote akikuja kumtafuta mwambie siku, umenielewa?
Ndio bosi mtoto. Sasa nisikilizeni, ni machaka na wao mchezo wenu sitaki kusikia.
Sawa boss kusema tumekuelewa. Nadhani umemaliza. Twende.
Amua tuachie ofisi. Hey. Tuacha kwa hiyo ofisi ati tuangalie. He, he, he.
Sasa kile tutafanya nini?
We mi najua tu, we tulia hapo. Sasa nikuitishe nini?
Ewe, usiniitishe kitu.
Oh, so hautaki chakula wala hautaki nini? Yaani haunioni naweza kubaia lunch?
Utatoa wapi pesa?
Yaani unaniambia hivyo, wacha nikae kama boss mtoto. Ah, Shiro, yaani wako unataka test. Ameungana na boss kusema.
Hata mi sielewi. Sasa waliungana siku gani?
Hey, me I don't know. Even I don't matter to that case.
Kampuni mingi hizi.
Hey. Pia mi wacha niangalie yangu. Wewe uendelee kusema kampuni bora usipate. Eh? Tuma okay. Sawa, wacha mi tu nitafute nani kitu yenye nitapata.
Ah, sawa, watakupata kitu nzuri hapa.
Sawa, lemi. Ni box inafunguliwa na. Oh. Shiro, wako na paka gani?
Nini? Hebu nione. Hebu regesha, regesha.
Mimi nyenyenyenyenye, siwezi nikakubuyia lunch. Cheki hela.
Hebu tuondoke.
Twende. Tuende na hii box. Hapana, we sijui akajua. Twende zetu. Sijui akasema nyenye. We twende.
Yaani jana tu nililipia simu ya mkopo sahi, yani style chukua yani mia yote ishaenda yani kabisa yani. Yani sasa hii ni nini yani? Hii ni nini? Hao watu wa mkopo huko na shida.
Rafiki, inakuwaje ndugu yangu?
Umesharudi tena sasa.
Nimekuja tuongee ndugu yangu.
Umerudi tena sasa.
Wewe ni rafiki yangu bwana.
Ah, wewe nakujua umekuja, wewe umekuja tena na ile vita.
Vita gani ndugu yangu? Mimi sijakuja na vita leo.
No.
Sasa ndugu yangu, mi wachane tuachane na mambo ya box.
Mm. Eh.
Mimi katika zile chupa chupa zangu nimekuwa napita.
Eh.
Unaona?
Mm.
Mi nimeona niachane na ile kazi ya chupa.
Sasa ndugu yangu, na ile kazi ilikuwa inakupa faida, unaachana nayo kwa nini?
Sasa nisikilize.
Eh.
Sasa hii tukiangalia kazi vile inaenda, hali imekuwa ngumu ndugu yangu.
Eh. Kweli?
Unaona? Mimi ningependa tu hata kama tutaenda tu unitafutie hata kama ni ile container.
Mm.
Container moja tu kule sehemu ya port.
Mm.
Nataka nifungue biashara.
Biashara gani?
Sasa biashara mimi nataka nifungue.
Nataka ninunue container moja. Pesa nilikuwa naweka kwa zile chupa, harakati yangu ya kuokota chupa, nimekuwa nikiweka pesa. Unaona? Sasa mimi nataka nifungue, nichukue container moja huko sehemu ya port. Nikichukua container moja, naweka maduka.
Hiyo ni idea nzuri. By the way, ndugu yangu mimi ni tajiri.
Eh?
Ndugu yangu ni tajiri sana. Yaani hata jana ile siku ile pale jana.
Wewe wacha kunizengua mimi kabisa.
Si unaona pale jana huo ulikuja paka hapa.
Eh.
Ukanipokea pale pale, sasa nilikuwa nimetoka huko kwa ndugu yangu ambaye
Ina maana ndugu yako ni tajiri kabisa na wewe unakaa hivi hivi tu.
Ndio niliambia jana anakuja na hakukuja mpaka leo.
Hajafika.
Hajafika.
Sasa unaonaje kama tukishirikiana na yeye pamoja awezi kuniongezea pato fulani kampuni niweze kununua hiyo container tufanye kazi mimi na wewe.
Ndugu yangu,
Wacha kukaa hivi msoto msoto kila wakati rafiki yangu.
Ndugu yangu ambaye ni bosi mtoto ako na pesa kinyama.
Eh?
Ako na pesa kinyama. Ndugu yangu mdogo mimi kadogo tu, katoto kadogo tu, kadogo dogo hivi. Nikatajiri hata wa leo nikatajiri.
Yaani ina maana wewe ni mkubwa wake lakini mdogo wako ako na pesa kukushinda ndugu yangu.
Ajaye. Mimi sasa ninaishi na shida. Usinione hivi, unaona. Unaona viatu vyenyewe chini vimetoboka.
Si mimi huwa nakuona vile tu unavaa vaa kila siku unakaa tu kama mwenye umenyeshewa na mvua, shida zimekushika chungu mzima. Lakini rafiki yangu, sasa kama wewe unakaa tu una kazi, kazi ni kurandaranda mtaani. Kwa nini hii pesa yangu mimi nimesevu na wewe tushirikiane, niende nichukue container niweke maduka, tufungue hata kama ni kazi ya kinyozi, kazi ya duka, hii kazi ni kazi tu. Maisha sasa ni magumu rafiki yangu.
Ni sawa hiyo idea.
Mambo ya boxi sijui nini, hiyo vitu acha tuachane na hiyo.
Hiyo idea uko nayo ni sawa kweli, naikubali mimi.
Ndio.
Lakini sasa mimi nangoja ndugu yangu bosi mtoto akikuja tutaongea mambo, kuna mambo walisema atakuja nyumbani tutaongea. Sasa hayo mambo akiingiliana, mimi tunaweza kusaidiana na naweza kukuinua zaidi. Maana ndugu yangu mimi ni tajiri.
Ina maana
Usinione naishi hivi hivi shangalapaga, lakini ndugu yangu ni tajiri.
basi muongeleshe akikuja, hata kama ni leo jioni, mwambie mimi nimepatana na rafiki yangu ako na pesa kidogo, akuongeze pesa kidogo, kama akikupatia hata 70,000 unapata container yako. Mimi nanunua container yangu 80,000, tunapasua katikati, tunatengeneza maduka.
Lakini ile siku nakumbuka ulikuja ukakuja moto sana. Sasa nakuona umenyenyekea, unakuja kunyenyekea.
Unajua rafiki yangu, unajua masaa zingine unaweza rudisha roho nyuma kama iko mbele. Unaona, ukirudisha roho nyuma, unaweza fanya kitu ya muhimu sana rafiki yangu. Alafu ule rafiki yako mwingine achana na yeye, ule anaweza
Yule achana naye yule. Mimi niliachana naye yule, tulikosana kitambo. Yule tangu ile siku aliniinua akaniangusha.
eh.
Tangu hiyo siku tuliachana.
Sasa mtu kama huyo atakusaidiaje? Wewe ni rafiki yangu, watoka nitoke.
Sasa
Rafiki yangu wa dhati kabisa yani.
hivi ndugu yangu, uko na 50 kwa nisaidie nenda kuchukua nini?
Umeanza sasa.
50 tu. 50.
Umeanza sasa mambo ya 50. Mimi nikukwambia ya idea, wewe unaanza kuniomba pesa. Kabisa sasa nikibomoa 80,000 nikupatie 50.
Sasa 50, kwani hiyo 50 ndio itakuwa imekula pesa zote hizi?
Mimi niko na 80,000. Sina hata pesa fare ya kutoka hapa ya kwenda huko port. Mimi na wewe tutakanyaga mguu kutoka hapa mpaka port. Twende tununue hiyo container.
Bwana, niokolea 50. Niokolea 50 kalipie simu yangu ya mkopa bwana.
Sasa angalia mimi nikataza vitu ya mkopa wewe kabisa, mambo ya mkopa na container kununua na biashara.
Ah, achana na mimi, achana na mimi.
Sasa wewe mambo yako nishakuambia tena idea nzuri tena unaniambia ushakasirika sasa.
Wacha mimi niende. Wacha mimi niende. Wacha mimi niende. Ah, nenda zako basi.
Sasa nisikilize rafiki yangu, nisikilize vile nakwambia.
Nenda zako. Ah.
Ndugu yako akikuja, mkalishe chini, mketishe chini, mwambie kuwa akupatie 70,000, twende na wewe twende tununue container, tukuje tuweke hapa hivi mtaani, ufungue upasue ndani, ufungue maduka.
Eh. Eh. Wewe si rafiki wa dhati. Ungekuwa wewe rafiki wa dhati, ungenipa mimi nikaenda kulipa mkopa. Nikwambia unisaidie na 50 tu. Pesa hizo zote hizo.
Sasa angalia wewe, yaani mimi nakupatia good idea, wewe mwenyewe kichwa majibongo.
Ah, rafiki yangu.
Ah,
Sawa, mimi majibongo, kwenda zako.
wewe baki ufikirie.
Ni sawa, nitafikiria.
Ah.
Hii.
Mtoto, hao wafanyikazi wako wakifanikiwa kufanya kazi utalipa pesa ngapi?
Nitawalipa pesa 30,000 30.
Oh, hata nilikuwa nataka kukwambia hivi, unaweza kuwalipa alafu akakusaliti. Sieli ungojee mpaka mwezi uishe ndo walipe.
Hiyo naye ni idea nzuri.
Beka tulimlipa 30,000 na saa hii hata hajakuja kazini.
Wewe acha mambo za Beka. Beka alinisaidia sana.
Sawa. Saa hii wako wengi. Sasa wakifanikiwa kufanya kazi, utalipa pesa ngapi?
Nitawalipa 20,000.
Ah, bosi mtoto, siwalipe tu 15,000.
Ah, boss kusema, huoni hiyo pesa ni kidogo sana?
Sawa. Kuna jambo nataka kukwambia. Kama unataka kampuni yetu iendelee, itabidi tumtoe mtu kafara.
Kutoa mtu kafara tena?
Spirit yangu inaniambia nimtoe kakako kafara.
Ah, kakangu. Uko na akili kweli kakangu?
Nina akili. Kakako kafara, kampuni yetu itaendelea.
Kakangu kafara, hakuna shida. Ni kakangu tu pekee. Hakuna shida. Basi ngoja nitakujibu baadaye.
Niambie kesho tutakutania wapi?
Kesho nadhani tutakutana pale kwa ile ofisi yangu ile ingine.
Oh, sawa.
Sawa, si hii ni ile ingine. Nilishawahi kukupeleka huko kweli? Haya. Kwa ofisini niangalia kuna Michelle wanaendeleaje.
Sawa. Umeniita hapa kwa jambo gani?
Boss kusema nimekuita hapa tufanye kazi pamoja, lakini hiyo jambo usiambiwe boss mtoto.
Ni kweli, lakini wewe hautaniruka tena kama vile ukaniruka ile siku.
Sitakuruka.
Kufanya kazi na wewe, lakini bado nakuogopa. Unaweza enda.
Asia, ulipotelea wapi? Mbona kwa kazi hatukuoni?
We, ile kazi ya boss Toto na boss kusema ilinishinda.
Ilikushinda aje?
Watu wenye unafanya nao kazi si wazuri, wanakutumia tu. Siri zote nazijua.
Wazijua kiaje?
Na nimetoka kwa boss kusema, nikamwambia ninataka kazi. Kuja kuniambia. Isha hivyo. Na nilikuwa nafanya kazi na boss mtoto. Wacha tu utajua. Habari yako?
Wewe ndo Michelle ama nakufananisha?
Mimi ndo Michelle.
Ndo ni wewe ulileta ile barua kwa ofisini mwangu?
Eh, ni mimi kweli.
Na niliambiwa na bosi mtoto tutafanya kazi pamoja.
Sijaambiwa na bosi mtoto.
Niliambiwa mengi kuhusu hiyo. Nimeelekezwa tu na mtu. Lakini sitaki kujua mengi. Tukutane Jumatano.
Haya.